Naibu Rais William Ruto ameonya wale ambao wanatumia vibaya mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga. Akizungumza huko Nandi, Ruto amesema bila kutaja majina kwamba kuna wanasiasa ambao wanatumia tukio hilo kuyafikia malengo yao binafsi.
Uwanja wa Chepterit uligeuzwa kuwa uga wa siasa ambapo naibu wa rais William Ruto aliwaongoza wanasiasa wa Magharibi, Bonde la Ufa na eneo la Kati kwenye hafla ya makaribisho na shukrani kwa Seneta Cherargei. Ruto alionekana kupandwa na za kwao hasa kutokana na uhalali wa serikali ya Jubilee.
Hakuna haja ya kuzunguka Kenya hii na kuzunguka dunia hii kutembeza propaganda na porojo na fitina ati Jubilee hawakushinda uchaguzi. Sisi tulishinda uchaguzi mapema mchana, Wakenya waliamua.
Kama party leader wa Jubilee ametoa msimamo wa Jubilee na amesema hii mambo ya referendum hakuna. Saa hii ni kuconcentrate on the big four agenda to transform this country going forward, Your Excellency.
Nataka kushukuru Rais Uhuru Kenyatta juzi kwa kuondoa maneno ya referendum. Tulikuwa tumeanza kupiga siasa ya kusema hakuna referendum, kwa vile referendum ile ililetwa wakati ule inaletwa tena na yule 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 aliharibu. Na huyu mtu tunatembea naye, nimesema hata rais akikaa naye kwa meza au akimwangalia vizuri.
Hapa akaamua kutupa jiwe kundini akijua mlengae.
Biggest threat to our democracy, our progress and our stability is people who have questionable democratic credentials and dictators who participate in elections, yet they cannot accept the outcome of any election. Those are the people who threaten our democracy and our stability.
Lazima waige hiyo mfano. Hakuna mambo ya katiba saa hizi.
Wajumbe hawa wote pamoja na senator, women rep wamezungumza wote kwa kauli moja, tukiwa na MCAs wetu, kwamba sisi tuko nyuma yako.
Ngoma ya mwaka 2022 ikaanza kusirigwa huku baadhi ya wanasiasa wakiwa na matumaini kwamba utepe wa mwaka 2022 upo chini za mbawa za naibu wa rais William Ruto. Elvis Kosgei, KTN News katika kaunti ya Nandi.